Mtazamaji wa Son Media TZ, hapa na kufahamisha kuhusiana na taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na kiungo wa Simba Sadio Kanoute, raia wa Mali, ambaye hatujamuona katika mazoezi ya timu hiyo ya Simba ambayo iko kule Misri kujiandaa na msimu mpya mwaka 2022-23, yani pre-season. Lakini pia kuna taarifa exclusive news kuhusiana na Cesar Manzoki, striker wa Vipers Sports Club ya pale Uganda, ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Na tuanze na taarifa ya kwanza inayomuhusu kiungo huyo wa Mali Sadio Kanoute ambaye hajaonekana pre-season akiwa na timu ya Simba. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kufunguka siku ya leo kuhusiana na taarifa za Sadio Kanoute kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, ambapo Ahmed Ally namnukuu akiwa ameandika kuwa Kanoute alirejea kwao Mali kwa ajili ya kubadilisha hati yake ya kusafiria, yani passport, ambayo imekaribia kuja, lakini kumekuwa na changamoto ya kupata pasipoti mpya kwa wakati na haraka kutokana na hali ya mambo ya nchini mwao. Leo amerejea Dar es Salaam na ameanza taratibu za kuja Misri kujiunga na wenzake. Mwisho wa kukinukuu kile alichokiandika Ahmed Ally kuhusiana na taarifa ya Sadio Kanoute ambaye hayupo pre-season na wachezaji wenzake tayari ameshakwisha kuweza kurejea Dar es Salaam wakifanya harakati za kuelekea pale Misri kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wenzake katika maandalizi ya msimu mpya mwaka 2022-23, yani pre-season. Na sasa ni kutaarifu kuhusiana na taarifa ya Cesar Manzoki anayecheza katika klabu ya Vipers Sports Club ya pale nchini Uganda, ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, na Simba amekuwa akiweza kufanya juu chini ili kuweza kumpata mchezaji huyo ambaye ana mkataba na Vipers ambao utamalizika mnamo Oktoba 21 mwaka huu wa 2022. Vipers waliambia Simba kwamba hawatachukua kiasi chochote chini ya dola 200,000 kwa ajili ya usajili wa mchezaji huyo. Simba inajiandaa tena kutoa ofa ya mwisho ya kusubiri maoni ya Viper. Vyombo mbalimbali vya habari vinasema kuwa inawezekana Vipers wakaweza kukataa ofa ikiwa ofa hiyo itakuwa chini ya dola 200,000. Endapo Simba itafanikiwa kuweza kumpata Cesar Manzoki, basi itaruhusu mchezaji mmoja kati ya Kagere au Mugalu kuondoka klabuni hapo ili nafasi yake iweze kuchukuliwa na Cesar Manzoki. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii na kuwa mwanafamilia wa Son Media TZ kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini wewe ambaye bado haujasubscribe unaweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo nakuwa nikizitoa hapa.